Kwa kawaida watu wa Mungu huwa hawazungumzi sana habari za vifungo, ambayo ni sababu pia, ni kitu pia kizuri pia, kwa sababu kwa jinsi unavyokuwa negative zaidi ndivyo ambavyo inakuwa sio vizuri katika swala la ufalme wa Mungu. Sema amen. Lakini pale ambapo kuna adui na hujui kwamba kuna adui ni hatari zaidi. Ni vizuri ukafahamu adui ambaye anayaumiza maisha yako. Kwa kitabu hiki hasa lengo lake ni kukusaidia kujua. Usome tu uone maeneo ambayo pengine yana hatari. Kwa mfano, nilikupa mfano wa wale ndugu saba ambao Biblia inasema kulikuwa kuna ndugu saba, ni Wayahudi walikuja kumwambia Bwana Yesu. Wakasema, Bwana, kwetu kulikuwa kuna ndugu saba. Akaoa mke wa kwanza, akafariki dunia. Mdogo wake akamrithi. Yule aliyerithi na yeye akafa. Mdogo wake na aliyerithi akamrithi tena huyo mwanamke, na yeye akafa. Na aliyemrithi tena na yeye akafa, hadi ndugu wote saba. Swali la Wayahudi lilikuwa ni, huyo mwanamke atakuwa wa nani siku ya ufufuo? Hilo lisingekuwa hata swali la msingi. Swali lilikuwa ni kwa nini watu wote walikufa kwa sababu ya kumwoa mtu mmoja? Kuna kitu kilikuwa kinawaua na wao hawataki kufungua macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia binti mmoja miaka kidogo mingi imepita, alipata mchumba, akaja kuniuliza kwamba, akasema nimepata mchumba, ananipenda kweli na yuko serious kunioa, lakini ninamwonea huruma. Nikamuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu mwanaume wa kwanza aliyenioa alifariki dunia kwenye mlango wa hospitali moja. Akanioa mwanaume mwingine na yeye pia alifariki dunia nilipompeleka hospitali sehemu ile ile kwenye lango la ile hospitali. Akaniambia ninajua na huyu na yeye atakufa. Na nilimuuliza unajuaje? Akasema kuna kitu huwa inaniambia. Nikianza tu uhusiano kuna sauti inaniambia na huyo nitamuua. Sasa huwezi ukapuuza wakati kuna kitu cha namna hiyo. Na huyo ni dada na anahudhuria makanisa ya watu waliookoka. Kwa hiyo anahitaji kuambiwa kitu fulani ili ajue jinsi ya kuondoka katika hali ya namna hiyo. Sema amen. Lengo si kukueleza kwamba kuna mambo ya namna hiyo ili uishi katika hofu. Hapana. Lengo ni kujua kuna mambo ya namna hiyo ili uweze kutumia mamlaka ulionayo kama mtoto wa Mungu upate kuishi maisha huru mbali na uonevu wa namna hiyo. Sema amen. Sema tena amen. Kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Watu wengi hawajui nguvu ya maarifa. Biblia haisemi watu wanaangamia kwa sababu wamekosa upako. Tatizo sio upako. Wala haijasema wanaangamia kwa sababu kwamba hakuna uwepo wa Mungu. Tatizo sio hilo, tatizo ni maarifa, na kwa bahati mbaya huwa hatuweki umuhimu katika kujifunza. Hebu angalia maarifa ya shule yalivyobadilisha maisha yako. Ile kujua tu kusoma na kuandika. Hebu angalia jinsi dunia yote ambavyo imefunguka kwako kwa sababu tu ya kujua kusoma na kuandika. Kama uliongeza pia ukajifunza na lugha fulani, hebu angalia hayo maarifa yalivyobadilisha maisha yako na kuboresha maisha yako. Hali kadhalika maarifa ya kiroho yanakufungulia milango mingi katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Mahala ambapo ungehangaika hautahangaika. Hebu angalia, huyu ni mtu hajui kusoma wala kuandika. Ameona ni tangazo, jinsi anavyohangaika pale.
Anapomuona mwenzake anafika tu anaelewa, anamuona kama ni mtu wa ajabu sana, ameumbwa kwa namna ya ajabu. Kumbe siri ya yule mtu tu ni maarifa. Kuna kitu alijifunza. Na unajua wengine wetu tunapoangalia baadhi ya Wakristo wenzetu, kusema kweli huwa tunashangaa. Mazungumzo ya wenzetu yanatushangaza. Mtu anaposema kwamba mimi silali, ninafinywagwa na mapepo usiku, wachawi mimi wananikabaga koo. Hizo hadithi kwa baadhi yetu ni hazipo. Lakini siri nini? Ni kwamba tuna upako mwingi kuliko wengine, au tuna Yesu mkubwa kuliko wengine? Hapana, ni maarifa. Ni maarifa ya neno la Mungu. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah.